Wa eneo la Bahari Kuu ni kati ya maeneo ya kero za Muungano, kero ambayo sasa ina majibu ya maridhiano kwa pande zote mbili zinazotengeneza muungano huo. Bahari imevuta ajira za mamia ya vijana wa Zanzibar na Tanzania bara wakifanya kazi kwa pamoja wakiwa baharini, wakiwa wanasafirisha watalii na kuongeza pato la uchumi wa kaya. Waandishi wa habari kwa kina kila mwisho wa wiki Hadubini walitembelea ajira hiyo ya vijana wa Kitanzania na kuandaa taarifa ifuatayo.
Nasafiri Bahari Kuu ni moja ya eneo ambalo lina majibu ya pamoja katika muungano unaotimiza mwaka wa 51. Jicho linaangaza kisiwa ndani ya kisiwa. Ni Changuu Island, mwenyeji wa ajira karibu 200 za vijana kutoka bara na visiwani. Ni kazi ya pamoja ya ubaharia ndani ya sehemu moja ya muungano. Hii ni Prison Islands, wanaita ni kisiwa cha gereza. Ndio nimesimama mkabala nacho hapa. Wakati wa enzi ya usultani, karibu miaka 133 ya kutawaliwa kwa visiwa vya Zanzibar, gereza hili lilijengwa, lakini halikuwahi kutumika kwa kufunga watu, na sasa nalipa mgongo. Gereza lilitumika zaidi kwa biashara ya utumwa. Kumbuka kwamba biashara ya utumwa, biashara iliyodumu katika bara la Afrika kwa karibu miaka 400, pamoja na Zanzibar, hali hii ilikuwepo. Gereza hili liko katika kisiwa hichi, ndio maana kinaitwa Prison Islands, na zaidi nitapata kwa mhusika hapa.
Sasa hivi inatumika kwa kuonesha wageni kwamba hii ilikuwa madhumuni ya gereza ya watumwa, lakini kama nilivyokuambia haikuwahi kutumika. Na kisiwa hichi kinajulikana kwa majina matatu, sio Prison Island tu pekee. Kinajulikana paka kwa Changuu, kwa sababu wavuvi wengi walitegemea Changuu Island,
Changuu Island, ambayo ndio jina maarufu zaidi.
jina maarufu zaidi, kwa sababu pana samaki wengi wa aina ya changu.
Aha.
Prison Island, afu inajulikana kama tortoise, kwa sababu kuna makobe ndani.
Kwa nini inaitwa Tortoise? Bandari ndogo tatu, vijana wakikusanya kuanzia dala 15 hadi 30 kwa safari ya maili moja hadi kisiwani. Ni ajira iliyotumia rasilimali na kubadili maisha.
Sasa hivi nimemiliki baskeli na pikipiki na gari kwa kazi hii.
Aha, sawa sawa. Unaweza ukatudokeza unapata hela ngapi labda?
Nikategemea kipindi cha kazi, kama kipindi cha kazi kipo kizuri, basi kwa siku napata mpaka 200,000, 300,000.
Oh, jambo zuri sana.
Siku ambayo hamna kazi kama hivi tipu moja tu ya leo, basi napata shilingi 40,000.
Unapata kusukuma maisha kidogo.
Kusukuma maisha kwenda mbele.
Kwa kiasi gani imebadili sura ya vijana na ajira hapa Zanzibar?
Kubwa sana. Kubwa sana. Vijana wengi ambao zamani kazi hii walikuwa wanaona kama haina pesa, wakawa wanakaa ndio wanaangalia tu watu wanapeleka talii na kurudi, wanasema wanakwenda kuhangaika, lakini bila kuona manufaa ambayo sisi tumeyapata, basi na wao kwa wingi sana ndio yani wamehamasika, wamekuja.
Raia kutoka Ujerumani, Uturuki na makundi mengine ya utalii hutumia usafiri huu wa kienyeji kuelea katika bahari ya Hindi ili kuona historia ya taifa lenye umri wa zaidi ya nusu karne. Kijana Omar Saidi, miaka 25, anatuonesha karakana ipo kando ya ufukwe wa bahari ikitengeneza na kukarabati wenyewe usafiri huu.
Mara nyingi tuwa tunakarabati kwa kutoa zile mbao mbovu na kutia zile mpya, lakini pia kuna hizi tunaita kalafati, huwa tunaweka ili kuzuia maji yasiingie ndani, kwa sababu kumbuka kwamba bahari wakati mwingine huwa ina mawimbi. Sasa inapokuwa kuna mawimbi huwa zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo kipindi hichi cha low season mara nyingi tunakuwa tunatoa hizi kalafati, tunatia mpya, tunaangalia kuna mbao mbovu hivi tunaita taruma, nyingine tunabadilisha tunatia mpya, lakini vile tunakuwa tunaangalia na kipaa pia. Kipaa kama kimekuwa kibovu kimechoka choka, vile vile tunatoa tunaweka chenge, sababu boti zetu zinashughulika na utalii sana.
Inakadiriwa kwamba wageni kati ya 52 na 60 hivi husafiri kutoka katika fukwe ya bahari hii ya Hindi kuelekea katika visiwa vya Changuu, umbali wa kilomita 2 hivi, kuweza kuona magereza zamani ya enzi ya kisultani, wanyama aina ya kobe, kuogelea maji ya pale ambayo ni maji ya aina fulani na kadhalika zake. Na inatajwa kwamba mbali ya vijana kama 70 ambao wanajiajiri hapa, lakini kuna vijana kama 42 kutoka Tanzania bara ambao sasa ni mabaharia katika pwani hii. Ndio kusema basi muungano ambao kwa wakati fulani, kwa maneno yake mwenyewe Rais wa awamu ya nne akiliambia bunge mjini Dodoma kwamba anauona muungano mithili ya mboni yake ya jicho. Marin Hassan Marin katika Hadubini Zanzibar, kisiwa cha Changuu, mashariki ya Tanzania.